Hiyo ni sehemu ya msingi sana pia tukiwa tuangalie. Lakini pia tukiwa tuangalie sehemu nyingine ambapo watu wanaweza wakawa wanapata maambukizi, kuna vitu vinaitwa nosocomial infection. Nosocomial infection ni maambukizi ya hospitali. Yaani unaweza kukuta mtu amelazwa kwa ugonjwa mwingine hospitali, lakini kule hospitali labda yuko kwenye ward ya maambukizi, labda infectious ward, kule akaja akapata maambukizi mengine. Sasa yale maambukizi mengine ambayo anaweza akayapata kule yanaweza akawa ametengeneza, yamekuwa amepata maambukizi ambayo yana usugu. Yale maambukizi, jinsi tunavyoweza kupambana na vile ni kuhakikisha kwamba kila mmoja, ukiwa mazingira ya hospitali sio mazingira fulani ya kuchezea. Lakini pia wataalamu wa afya wajitahidi sana kuhakikisha kwamba wanaweka mazingira vile vizuri wao, kwa sababu wana taaluma, wana utashi mkubwa wa kujua jinsi gani ya kuweka mazingira vizuri ili tusiwe na hayo. Kuna baadhi ya tafiti ambazo zinafanyika kwa ajili ya kuswabu kuangalia kwenye yale mazingira ya hospitali. Kuna tafiti moja wa kuangalia kuhusu Staphylococcus aureus ambao wana usugu wa dawa inaitwa methicillin, ambayo ni dawa fulani ambayo ni ya msingi sana. Inaonekana bado kuna sehemu unapata watu wanaweza wakachukua pamba, wakachukua sampuli kutoka kwenye mashuka hospitali, wakachukua sampuli kutoka kwenye vitu vya maeneo ya chooni, kwenye vitasa mule watu wakachukua wakaangalia kama vinasaba au vimelea wapo mule. Kuna tafiti zimeonekana, kuna tafiti ambazo zimefanyika pia zinaonyesha kwamba kwenye makoti haya ya wataalamu wa maklinishari, madaktari, watu wa maabara, makoti wanavaa yamefanyiwa swabbing pia yanaonyesha kwamba kuna hao bakteria ambao wanaitwa Staphylococcus aureus ambao wana usugu wanaitwa MRSA, yani methicillin resistant Staphylococcus aureus, wapo wanaonekana. Sasa ile inaonyesha nini? Kwamba kuna tahadhari nyingi ambazo zinatakiwa zianzie kwenye maeneo mbalimbali. Kwa mfano sasa wewe unakuja tu unamtembelea mgonjwa wodini. Ukuja pale umeshakaa kwa kitanda cha mgonjwa. Pale imeandikwa tangazo usikae kwa kitanda cha mgonjwa, unaanza kushika kila sehemu, unachukua hivyo vitu unaenda navyo mtaani. Kwa hiyo tuna kazi kubwa sana ya kuendelea kutoa hii elimu kuhakikisha kwamba watu wanakuja wanamuona mgonjwa, tengeneza mazingira ya nidhamu unapokuwa maeneo ya wodini. Ni sehemu fulani, sio sehemu ya kufanya fani, sio sehemu ya kufanya labda kufanyia dhihaka. Ni sehemu ambayo watu wanatakiwa wawe makini kuhakikisha kwamba unamuona mgonjwa, unaangalia taarifa zake, lakini kuepuka ule ukaribu na yale mazingira ambayo anaweza kukupelekea hayo maambukizi. Kwa hiyo unaweza kuangalia kwenye presentation ambazo nimesha kuzifanya kuhusu infection ni nini. Kuna presentation ambazo nimesha kuzifanya labda kuhusu UTI, urinary tract infection, jinsi ya maambukizi yanavyotokea na vitu kama hivyo, ambapo tunaweza tukaongeza maarifa. Lakini haya ni maeneo ambayo wataalamu wa afya ambao wanafanya kazi kwenye maeneo kama manesi ambao wako wodini kule na madaktari, lakini pia wafanye ushirikiano mzuri pia na watu kwenye jamii, pia nao wana kazi kubwa sana ya kupambana, ikiwa ni pamoja na wagonjwa, kuhakikisha kwamba wanapata hayo maeneo. Kwa hiyo hiyo ni pointi ya tatu ya msingi sana ya ambayo imetupelekea pia tunapata haya maambukizi. Kwa hiyo kitu kingine ni elimu, changamoto ya kukosa elimu. Kukosa elimu, kukosa maarifa, ambayo ni sehemu ya msingi sana. Watu wengi unaweza kukuta hata kwenye vyuo, kuna kipindi ambapo nilikuwa naangalia vijana anaweza kajiita labda yeye anajua sana usugu wa dawa, lakini ukimfuatilia kwa undani yeye mwenyewe haufuati. Kwa hiyo kuna kazi pia ya kulelewa, yani ile mentorship ya kulelewa ili uweze kufuatiliwa kama kweli unaweza kufanya hicho kitu. Najaribu kuangalia kwamba usugu wa dawa ni tatizo kubwa sana. Yaani kwa mfano tukachukua kipindupindu, mtu anaumwa kipindupindu ambayo inasababishwa na bakteria wale wanaitwa Vibrio cholerae. Wale bakteria wakitengeneza usugu wa dawa ambazo zinatumika kwa sasa hivi kama hizi dawa za tetracycline sijui, wakitengeneza usugu ukubwa wake ni zaidi ya Ebola tunavyoweza kuiongelea, kwa sababu kipindupindu kinakuwa faster mara moja. Tunaweza tukafikiria ni watu wangapi ambao wanaweza wakakaa kwenye vitanda wakiwa wanasubiria hatima yao ya maisha kwa sababu ya tatizo la usugu wa dawa. Kwa hiyo usugu wa dawa, yani wakuta kule hakuna maamuzi yoyote mnaopata mnaweza kufanya wataalamu kama dawa zote zimekataa. Ukisikia kitu kinaitwa MDR, maana yake ni multi drug resistant, unakuta dawa nyingi hazifanyi kazi kwako. Kwa hiyo kama dawa nyingi hazifanyi kazi kwako, unaleta mazingira magumu ya wataalamu kufanya maamuzi kuhusu dawa gani wakutibie. Kwa unakuta unafanyia tu management, ukiomba tu Mungu afanye namna anavyoweza kufanya, lakini hatuna ule utaalamu wa kuweza kumsaidia mgonjwa wetu. Kwa hiyo kama dawa kama za TB zikitengeneza usugu, maana ni tatizo la upumuaji likikuathiri bila kuwa na namna, unafikiri nini kitakuwa? So Kwa hiyo kuna sehemu ambayo tunatakiwa tena tuendelee kutoa elimu kama hii ambayo tunaendelea kufanya, na vyombo vya habari vihakikishe kwamba vinatoa hii elimu, vinawaalika wataalamu kwa wingi kadri inavyowezekana, kwa sababu kila mmoja ana chombo chake cha habari ambacho anaweza akakitazama. Kwa hiyo tuiache iwe ni taaluma ambayo kila mmoja anayo, ili tuepushe ukubwa wa janga ambalo linatabiriwa linaweza likafika watu takriban milioni 10 wakafa kwa mwaka utakapofika 2050 kama hakuna hatua stahiki zitakazokuwa zimechukuliwa. Kwa hiyo elimu iendelee kutolewa kwa ajili ya watu kuendelea kufanya hizo tahadhari. Sehemu ya pointi ya mwisho ni ya nne ni dawa ambazo tunazitumia, matumizi ya dawa kwa dawa za binadamu kwa wanyama. Kuna dawa ambazo zinaweza zikaingiliana, lakini kuna mfumo, kuna maelekezo sahihi ya wataalamu wale wanaosomea wanyama ambao watatumia kwa dozi gani. Sasa unaweza kukuta kuna mtu labda kuku anajisikia sikia sio, anamuona kama anatoa udenda udenda, anachukua tetracycline ile anaifungua anaweka kwenye chakula chake, kuku anakula. Wale wa kutengeneza vile vinasaba, kuna bado kuna vitafiti vidogo vidogo, kuna ambavyo vya hao wanafunzi ambao wanachukua degree, bachelor degree, ambao wanaenda kuchukua sampuli kwa kuku, wale kuku ambao tunawatumia huko. Lakini kuna tafiti kubwa ambazo zimefanyika. Kwa mfano hapo ukiangalia hii ya Msimbazi River Basin, kwa hiyo ukiangalia kwenye lile nani lile eneo lile la mkondo wa mto Msimbazi, kuna utafiti ambao umefanyika pale na watu wakubwa sana ambao ni magwiji hapa nchini wa usugu wa dawa. Wamefanya tafiti pale wakishirikiana kati ya Bugando, wakishirikiana na chuo na Muhimbili, chuo kikuu cha Muhimbili. Wamekuja kuona kwamba kuna wanyama kama hawa, kuna nguruwe, kuna kuku ambao wanapatikana kwenye ile eneo, wanaonekana wanabeba vile vinasaba vya usugu. Sasa wewe ni mtumiaji, unatumia hivyo vitu, baadaye maana yake vile vinasaba vinakuwa kwenye mwili wako. Kwa sayansi ile tuliyosema, hawa vinasaba wanaweza wakahama. Kitu cha chanzo chake ni kwamba kutumia zile tiba kwa hivi vitu ambavyo tunatumia, ikiwa ni pamoja na kwa wanyama, ni pamoja na kwenye mimea. Kwa zile dawa ambazo tunatumia kuspray kwenye mimea, tunatumia hizi dawa ambazo tunatumia kuwatibu wanyama wetu, ni vitu ambavyo nimejaribu kueleza kwa wanawake kwa namna hiyo, lakini inabidi tuangalie juhudi za Shirika la Afya Duniani, juhudi za wizara, tutoe ushirikiano, Wizara ya Afya, jamii, kila mmoja aweze kumshika mwingine kuhakikisha kwamba tunapambana na hizi juhudi kuhakikisha tunaondoka kwenye hili. Kwa ni janga kubwa sana. Labda leo nieleze hapo, siku nyingine tutajaribu kuelezea pia sababu nyingine. Kwa hiyo
Asante mtaalamu. Kwa hiyo tunakumbusha jinsi gani huu usugu wa dawa una play part kwa watu wote kwenye jamii. Ni cycle ambayo inachukua wanyama, mazingira na kila mtu, haijalishi kama ni medical professional au wewe ni nani, ila hili tatizo la usugu wa dawa ni jambo ambalo linaumiza kila mtu na kila mtu ndo anahitaji wewe mwenyewe take action juu ya hili jambo. Tunarudi pale pale kwamba sisi hapa tunatoa elimu, na tukiangalia kwamba elimu ni kitu ambacho kimetolewa muda mrefu toka hili janga limeanza, ni kitu ambacho naona kama vile hakitoshi bado, wewe kuwapa watu insight. Unafikiri nini kinatakiwa kifanyike?
Elimu ikitolewa bila malezi, hiyo elimu haiwezi kufanya kazi.